Right, welcome on board. My name is Rida Chebet Kering. We kicked off with the much-hyped Kamukunji rally. Azimio la Umoja One Kenya Coalition has listed 11 demands that President William Ruto's regime should fulfill by January 2023. Through National Assembly Minority Leader Opiyo Wandayi, Azimio said Ruto's government has failed to fulfill its promises so far and Kenyans are hurting. The coalition wants the cost of living brought down as promised by the Kenya Kwanza Alliance during the campaign period. Bushebi Jr. with more details on that story.
It was more of a declaration party as Azimio la Umoja leader Raila Odinga rallied his troops on Wednesday, December 7th, to a meeting at Kamukunji grounds in Kibra.
Haya, haya, vijana hoi, vijana hoi, wamama hai, wamama hai.
Azimio la Umoja One Kenya Coalition listed 11 demands that President William Ruto's regime should fulfill by January 2023. Through National Assembly Minority Leader Opiyo Wandayi, Azimio said Ruto's government has failed to fulfill its promises so far and Kenyans are hurting. The coalition wants the cost of living brought down as promised by the Kenya Kwanza Alliance during the campaign period.
We, the people of Kenya, gathered here at the historic Kamukunji grounds and having consulted widely on diverse issues of national interest, hereby resolve as follows: that we are convinced that we are witnessing the emergence of a most uncaring, uncharitable, and cold-hearted regime in the history of our country. We are witnessing a lack of empathy, a coldness, and arrogance that are at odds with the times. Consequently, there is need for the Ruto regime to be put under intense scrutiny and pressure by Kenyans and be forced to return to the people's agenda, which the regime has discarded. Wangapi wamekubaliana na mimi?
Azimio further took issue with the reintroduction of high school fees, saying Kenyans were not stable economically to sustain any increase in the cost of basic education.
The Ruto regime must restore the school fees subsidy that saw the Ministry of Education reduce fees in all secondary schools and special needs schools. Ruto needs to understand that while his fortunes may have changed for the better, for a majority of parents, if not all, the economic situation has become worse or remained the same. Wangapi wamekubaliana na mimi?
At the same time, Raila's coalition wants cash transfers to the elderly to be restored.
The Ruto regime be made to immediately restore and enhance the subsidies in the area of social safety in the form of cash transfer to the elderly, Pesa ya wazee and Linda Mama that covered maternal issues for economically disadvantaged mothers which have since been withdrawn. Wangapi wamekubali hiyo?
The coalition also took issue with the manner in which the Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC four commissioners were treated during the disciplinary process in Parliament.
That the Ruto regime be pressured and be made to institute discipline, order and clarity in its ranks so that Kenyans can have clarity on critical policy issues, failure to which Kenyans will be at liberty to disobey the incoherent roadside declarations being issued by these incompetent officers. Wangapi wamekubali?
Yule Chebukati na wale wezi wenzake wawili wawili, inasemekana hawa ndio malaika sasa. Simuona haya? Si ni dhuluma hiyo? Si ni dhuluma? Sisi Bado tuko na chuki, tuko na chungu yale ambayo yalifanyika. Maana yake ushindi wetu ilinyakuliwa, na sisi tunajua yale ambayo iko katika ile nyungu. Walikataa, lakini sisi tunajua. Na ukweli ikidhihiri, uongo, uongo, uongo.
The coalition also wants the reinstatement of the Kazi Mtaani program and Hustler Fund be constituted in line with the rule of law, correct legislation, and without illegal threats to the youths who tap into it.
That the Kazi Mtaani project be immediately restored and be made available to those who find it useful, while others pursue options like Ruto's Mjengo, which will only reach a few, if at all it does. Finally,
Alafu sasa nasema naleta Hustler Fund. Hustler Fund. Hii Hustler Fund ati unapewa shilingi 500. 500 inaweza kuanzisha biashara aina gani? 500 itaanzisha biashara aina gani? Alafu anulipe baada ya siku 14. Hii biashara gani utafanya na hiyo? Sisi tulisema nguruwe sita. Si mnajua? Tungaje nguruwe sita? Mjue sasa hii ambayo amepatia nyinyi ni deposit ile nguruwe sita. Wakitoa chukua. Lakini hapana sema asante. Maana yake ni mali yenu, sio? Mwambie tena kesho nitarudi, sio? Lakini hapana kusema asante. Hiyo ni mali ya umma ambayo jamaa wameiba. Sawa sawa.
The coalition's leadership used the moment to rally the country by painting a conciliatory picture of a more hopeful, peaceful and prosperous future for all.
Bei ya nauli ya kusafiri iko kali. Kodi ya nyumba ndio hiyo hiyo. Mafuta hiyo hiyo, sio? Yale yote yamewasaidia hawa watu. Sisi tumekuwa pande ile, tulikuwa na shauri Uhuru. Mwambie ya kwamba vijana wako na shida. Leta kazi mtaani iendelee. Si kazi mtaani ilikuwa inasaidia vijana, sio? Sasa wanasema hapana, tumetamanisha kazi mtaani, ati vijana watapanda miti. Umeitwa kupanda miti? Umeitwa kupanda miti? Tulisema wakati kama hii ambayo tumekuwa na COVID na vile vile tumekuwa na hii vita kule Urusi, mpaka serikali ifanye kitu inaitwa subsidy. Serikali ya Amerika inafanya subsidy, ya Uingereza inafanya subsidy, hata Nigeria wanafanya subsidy. Hapa wanasema hapana, hakuna mambo ya subsidy. Sasa nasema hawa jamaa wanataka Wakenya wazidi kuumia, ama sivyo?
Katika hii serikali ya Ruto tuliambiwa ahadi, na tuliambiwa baada ya siku 100, imebaki siku 6 peke yake. Baada ya siku 100 tuliambiwa bei ya unga itakuwa shilingi 70, imekuwa haijakuwa. Tuliambiwa katika simu yako hautanunua airtime, imekuwa haijakuwa. Tuliambiwa wifi itakuwa bure, imekuwa haijakuwa. Tuliambiwa Hustler Fund itakuwa ya bure, imekuwa haijakuwa. Na hiyo Hustler Fund msirudishe tafadhali. Kuna jela yenye itatosha nyinyi wote.
Kama baba angekuwa ameingia saa hizi tungekuwa tumepata 30,000. Mwezi wa 8 elfu ngapi? 6. Mwezi wa 9 elfu ngapi? Wa 10 elfu ngapi? Wa 11, ya 12. Saa hizi tungekuwa tunaenda Christmas na kitu, isipokuwa sasa tunalia baba, baba shukisha.
Several leaders, including Martha Karua, Kalonzo Musyoka, former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya, Eugene Wamalwa, also accompanied the Azimio leader during the Kamukunji rally.
Tofauti ya serikali ya kuchaguliwa na ya unyakuzi ni ya kwamba ya kuchaguliwa inajali masilahi ya wananchi, lakini ya kunyakua wanajali tumbo zao. Miezi mitatu Wamekuwa wakijali tumbo zao, hawajaingia kwa mambo ya kusaidia Wakenya, na ndio ukaona bei ya unga iko juu bado. Bei ya mafuta iko wapi? Inawezekana na itawezekana, na nitamuelezea vipi.
Kumbukeni tulikuwa tumepanga kuanzia Januari wazazi hawatakuwa na mzigo wa karo. Sasa hawana chakula, hawana school fees, mnataka wafanye nini? Na huku ni Kenya yao. Wengine wana njaa kali, mifugo imeathirika, imekufa kwa sababu ya ukame. Kenya has never been this rough. Kwa hivyo mimi nawasihi wa Kenya tuwe kitu kimoja na tuwe tunachungulia kila kiongozi, tusiwaogope.
Baba, hawa wakora wanadanganya eti leo wamepeana hustlers, wamepatia Hustler Fund ya 10 billion, lakini ukweli ni kwamba ni watu 10 tu pekee wamepata hiyo pesa. Hawa wengine wanapewa 500 500 500 500 500 500, alafu wanatutangazia wanasema ati Hustler imepeana 2 billion. Ile pesa nyingine ambayo nyinyi hamjapata imechukuliwa na hao wakora ambao wako katika serikali ya leo. Baba, wewe ulipokuwa unaondoka wakati Uhuru Kenyatta na wewe mlikuwa hapa, mlikuwa mumeweka mikakati, tulikuwa tunanunua unga kwa shilingi 100, wakatuambia itashuka zaidi ya hapo. Leo hii walikuja wakatoa hiyo subsidy, wakatoa subsidy ya chakula, wakatoa subsidy ya mafuta. Baba, watu wako wanaumia na wanasema wewe tupatie mwelekeo.
Tumesikia na hao viongozi ambao wako hapa, yale wananchi wamesema na ile mumesema hapa iko kila mahali katika nchi hii. Tunataka wale commissioners wanne wa IEBC ambao saa hii wanatolewa kwa sababu viongozi wa Kenya Kwanza wanataka kuliko election ya 2027, wapeane wale macommissioners ambao watawasaidia kuliko election ya 2027. Sisi hapa vile mmesema tumekataa, ni wale wale wamesema wamekataa.
Sisi kama vijana tunaomba baba yetu Raila Amolo Odinga utupatie ruhusa. Ukituambia ni right, ni right. Ukituambia ni left, ni left.
Azimio! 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 Azimio!
For Maisha Prime, Maisha Television, I'm Bushabi Jr.